Sipendi jinsi ambavyo sisi mfano waandishi au wachambuzi tunavyokuwa tunashupalia jambo ambalo halina tija yoyote kwenye habari. Kwa nini? Gamondi amekwisha jibu, kuna vitu anaviweka sawa na anaamini yeye wanachotaka wao wanasaka alama tatu. Tufanye amejitetea. Tufanye amejitetea.
Amejitetea.
Gamondi ameshatuonesha nchini kwetu yeye ni bora sio bora.
Bora.
Gamondi ana nyota ambao ni bora nchini sio bora.
Bora.
Ana beki bora wa ligi, ana kipa bora wa ligi mara mbili mfululizo.
Yes. Yes.
Ameshachukua tuzo za kocha bora mara 4 za mwezi na akachukua ya msimu. Ametoa MVP, ametoa top scorer, ametoa kiungo bora. Na hivi tunavyozungumza Yanga Afrika imeendelea kukusanya alama nyingi Afrika. We got.
Yes.
Ndio timu ambayo mara tatu mfululizo katika miaka mitatu mfululizo 2022, 2023, 2024 ndio timu ambayo imeonekana inafanya vyema zaidi Afrika Mashariki. Ndani na nje ya nchi.
Na nje. Yes.
Ina timu bora na mfungaji bora wa FA.
Yes.
Mabingwa watetezi wa FA mara tatu mfululizo. Mabingwa wa ngao mara mbili mfululizo. Kama haitoshi, ni timu ambayo inaonekana ina mchezaji mwenye thamani zaidi sasa hivi Tanzania. Kama haitoshi, ndio timu ambayo inaweza ikaifunga timu yoyote Tanzania mabao yoyote yale. Yaani tukiona machache tunaumia kwa sababu tunajiuliza mbona aliweza kumfunga Simba 5, alimfunga Azam 4 na wengineo wengi tulikula nyingi nyingi. Leo hii tunakaa tunachambua tunasema KMC ame improve kwa sababu ametoka kufungwa 5 sasa anafungwa 1. Kweli? Kweli yani kilichobaki kuichambua Yanga kwamba inazuiliwa isishinde nyingi. Yani tunachambua hilo kweli. So tukubaliane wazi kwamba Yanga wamefikia sehemu ambayo lazima itasemwa kwa sababu ndio timu ambayo ina ubora nchini. Yes, kama ilivyo kwa duniani ambavyo ilikuwa na class United ilipofikia, kila kinachofanyika kwa United lazima kitaonekana kina mapungufu. Yes.
Sawa, Justin, tumezungumzia hivyo lakini Miguel Gamondi amezungumzia pointi tatu muhimu. Ila mwenyewe akikaa na timu yake kwa maneno ambayo yanaendelea, huoni kwamba akili yake kichwani kwamba ni kweli kuna vitu vya kuifanyia kazi?
Wazi, yes. Performance ya Yanga mara ya mwisho sasa ngoja niongee mimi. Na jana niliandika pia.
Tuweke wazi hapo.
Sasa niliandika kuhusu Yanga.
Tuweke.
Yanga naiachaje jamani kuiparua? Mimi naparua tu. Yanga niliiparua sehemu nyepesi tu. Niliposti picha za Pacome. Ukusoma hii
Hiyo bahati mbaya imenipita.
Dar es Salaam Yanga Africans, Yanga wakicheza dhidi ya timu inayocheza nyuma ya mpira muda wote. Halafu pia iwe na uwezo wa kushambulia kwa kushtukiza, wananchi wanapata tabu sana sana sana. Aidha, nimefanya homework yangu vyema kabisa, nimegundua pia inapocheza na timu yenye nidhamu nzuri ya kuzuia na iwapo Pacome Zouzoua hayupo ndio inakosa mtu wa mipango sahihi wa kupasua ngome. Naendelea kuamini kwamba kocha wa KMC ni moja kati ya makocha bora tulionao kwenye ligi yetu. Ruksa kuswipe maana Pacome ni balaa. Na kwenye hii post yangu Instagram nimeweka picha za Pacome dhidi ya Simba, hapa dhidi ya timu kutoka nje hiyo. Alipiga chenga mpaka kipa mpaka nani, zote hizo na Simba na Al Hilal na Mdumani na nani, kuna ile na wale wa Ghana Medeama Yes, zote hizi nimeziorodhesha hapa.
Medeama, yes.
Pacome, weka low block yako atapenya. Tumeona akifanya hivyo dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Medeama, dhidi ya Simba. Pacome ameshaifanya kila timu vyovyote nchi hii. Pacome alikuwa anamkimbizaga Chama, Uchama, shika huyo, shika huyo akiwa Simba. Pacome shaburuza Azam anavyotaka. Pacome kila timu ambayo alikutana nayo ambayo ina uzuizi mzuri, defense yake ni makini, anapasua. Kwa sababu gani? Yeye amepewa uwezo wa kudrive, amepewa uwezo wa kuhesitate, ana uwezo wa kuchukua watu wawili watatu. Na kama unakuwa na mchezaji mwenye uwezo wa kupunguza watu wawili watatu kwenye mechi moja, maana yake nyinyi mpo 10 ndani na sisi tupo 10. Kama atachukua watu wawili, maana yake ameshapunguza idadi ya nyinyi kuna nini kukaba, si ndivyo? Anakuwa na uwezo wa kusababishia wengine wawe free kwa sababu watu wengi wamewachukua yeye. Ana uwezo wa kudrive, anapenya, ana penetrate, anachukua hapa, anaenda hapa, ana drag, ana turn, ana wewe bwana achana na Pacome. Kwani kuna mtu ambaye ana doubt na Pacome?
No doubt.
Lakini uchezaji wa Chama Ni calmness zaidi, ana faida zaidi kwenye Yanga. Calmness yake ni hali ya juu. Aziz Ki ni uwezo wa kufanya maamuzi yoyote muda wowote. Anaweza kushoot, anaweza kupiga pinpoint passes, anaweza kupiga mbali, anaweza kupiga karibu, anaweza kupiga chenga, anaweza kuturn, anachukua, anatumia matumizi mazuri ya mguu wake wa kushoto. Uwezo wa Max ni kuwa full package eneo la ushambuliaji. Anasaidia kuwa mtu wa tatu, anasaidia kukaba, anaweza kupora, anaweza kushoot, anaweza kuingia ndani pale akafanya tu ile kugusa, kutap in, si ndio? Alikadhalika kwenye eneo la kati Mudathiri jinsi ambavyo anafanya mapafu ya mbwa, Aucho kuituliza timu katikati, kuunganisha timu kutoka eneo la nyuma na katikati, kuchukua mipira kuweka kushoto, kuweka kulia, anachukua anapiga pinpoint passes. Kwa Yanga ina watu wengi wamebala.
Sawa bwana Justin, kwa namna tumalize kwa hili dabi, Simba anavyocheza hii ngoma ni kama watu walizania kwamba Young Africans tena inaibuka kidedea, lakini kwa hii Simba inaonekana kama mizani ipo sawa mpaka hivi sasa.
Simba ni nzuri, Simba inaelekea pazuri, Simba wamecheza mchezo mzuri, michezo mitatu minne mitano hapa nyuma, na waona wanaelekea pazuri, watakuwa timu nzuri. Yanga ishafika kwenye uzuri na ina wachezaji wazuri na wana kocha bora. Sawa, uongozi mahiri. Simba wanajitafuta kurudi kwenye hali yao. Sasa katika huu uzuri huu, nimemeza kitu kizito. Simba si mechi itakuja dhidi ya Yanga eh?
Mechi inafuata. Watu wanaogopa hii performance ya Simba na hii Yanga hii.
Sasa wasiende kufunguka, ushauri wangu.
Justin.
Hata kama wakicheza hivi mechi tatu zijazo, Yanga wakabaki hivi hivi, wasiende kufunguka.
Watu wanasema hii Yanga.
Naogopa. Wewe, mimi muoga kwa sababu nitaongea. Naomba niwaambie ukweli. Nimeanza kuipenda Yanga baada ya kufanya vizuri. Lakini naijua Simba na kuishabikia Simba tangu Hussein Masha, George Magere Masatu, Nteze John Rungu wanatoka TP Lindanda ya Mwanza miaka ya 90 mwanzoni kuingia Simba. Golini Mohamed Mwameja, kabla ya nyuma yake kulikuwa na Idi Pazi. Naijua Simba ya Hamis Tobias Gagarino, Marota Soma Bol Jagra, Zamoyoni Mogela, Method Mogela Fundi, Ramadhan Reni, kaka yangu ulikuwa nakaa naye Wairesi Temeke, Wairesi Temeke, Ramadhan Reni, John Makelele Zigzaga. Naijua Simba kuliko Simba imekuwa na ubora miaka mingi mpaka anakuja baadaye Matola, Kidau huyu, Renatus Njoole, Pawasa kaka yangu, rafiki yangu kweli kweli, Musa Hassan Mgosi mwanangu mno, yani mshikaji wangu Balaa Juma Kazaja ndo usiseme. Yani hao wote hao sio tu nashabikia, wanangu. Mimi napenda mpira wa miguu, sipendi club. Napenda mpira wa miguu. Kwa club ikifanya vyema, Azam mimi naikubalia. Azam vibaya mno.
Unaikubalia? Alafu nilikuwa nataka niondoke, nimewasahau Azam, na miongoni mwa andiko ulioandika kwamba
Na sasa nachelewa kwenye show. Yani najua Azam ikifanya vyema nitaongea, Simba ikifanya vizuri nitaongea, na ikifanya vizuri Yanga nitafanyaje? Nitasema kwa sasa Yanga bora.
Tonge.
Ndio maana naongea kwamba Yanga bora, napenda wanavyofanya. Sio mshabiki, kuna kupenda na kushabikia. Umeelewa vizuri eh? Simba nilikuwa naisapoti, si juzi tu hapa Jimmy Kindoka akaniwekea mke, Kagere akaweka goli.
Of course uliongea sana Justin.
Silikuwa Simba hii au? John Raphael Bocco na Meddie Kagere mbele. Hii Simba ya kina Chama, umeelewa vizuri, Mkude Jonas Gerard, James Kotei, umeelewa Haruna Niyonzima Fabregas, umeelewa vizuri Erasto Nyoni, Pasco Wawa, huku Shabalala, huku Kapombe, huku Manula. Hii Simba lakini imekata upepo umemia Yanga na support Yanga. Azam ikiwa vizuri, mimi napenda mpira wa miguu, yani unizuii kitu kizuri. Mimi babu, mwili wangu sio wa hela, mambo mazuri tu.
Kuenjoy.
Yani kitu kikifanya vyema na support, yes, of course.
Bana, sawa, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo na Justin Kessy, kijana wa mama. Muda si punde ni roundabout bwana, kila la heri kwenye show bwana siku ya leo.
Barikiwe sana Matole, Ben TV pamoja na Sanga TV. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kuwa na imani, muendelee kutafuta content. Mimi naamini ambao wanahitaji kula chakula kizuri ni wale wanaokaa mezani na kusubiri watengewe wale. Lakini ukikaa ukiamba cha kwako wewe fulani ndo kimeiva, kila mtu utamtukana, kila mtu utamwona. Simba inaelekea pazuri. Naona kabisa wataenda kuwa na timu bora yenye mwendelezo mrefu kwa sababu ya umri na Kocha wao ni bora. Azam wamewekeza vizuri, wanaenda wanarudi, kama sijawaelewa hivi, kuna vitu sivielewi. Na kuna tetesi pia huku kwingine nilisikiaga sijui jezi ya kipa imepotea mazoezini. Baadaye nikasikia sijui mara kule kwingine CEO sijui amesusa timu. Huku kwingine napo naambiwa sijui kulikuwa hakuna maelewano, washambuliaji nao hawapendani. Kwa vyote hizo timu tatu zote zina matatizo.
Bana sasa Justin, naomba tusimalize hayo maneno next week. Au kesho kutwa tu. Sio kesho.
Jumatano basi njoeni.
Jumatano tunakuja kuyarudia tena.
Taongelea hili la CEO kutaka kuisusia timu. Kuna kipa aliiba jezi za mwenzie mazoezini, ndio maana yule Mwarabu mmoja aliondoka, huyo aliyebaki kazi anayo. Yanaongeleka, sisi wanahabari tunazisikia huko huko kwao, tunasema yanasemeka. Huku kwingine mastriker hawapendani sasa hivi, wamekuwa watano.
Hivi ni wapi huko?
Sijajua, kuna mmoja sijui wa Zambia, mwingine Tanzania, mwingine anatoka Kongo, mwingine sijui Zimbabwe, mwingine sijui anatoka sijui Kongo wawili, Kongo mmoja, Zambia, Kongo, vitu kama hivyo.
Zambia, Tanzania. Bana sawa.
Yote haya yanaongeleka. Kwa hiyo sisi tunabaki tunachukua kule, tunazichakata, tukishapata uhakika tutaziongea. Jumatano tutakuwa na majibu mazuri.
Sawa, tutazungumzia vizuri Jumatano. Justin, shukrani sana ndugu yangu.